Kama ambavyo zoezi hili lilizinduliwa mnamo tarehe 16 ya mwezi wa sita kule Bariadi mkoani Simiyu na Mheshimiwa Rais, tunaendelea na kuhakikisha kwanza tunafanya ufuatiliaji wa vifaa vya kuchanjia na kutambua mifugo yetu, lakini pia na kuchanja. Tumeshatoa ufafanuzi mara kwingi tu. Uchanjaji huu ni kwa ajili ya kulinda afya ya wanyama, na kwa upande wa ng'ombe ni dhidi ya maambukizi ya homa ya mapafu. Kwa hivyo tunachanja ili kumpatia mnyama kinga itakayomfanya aweze kudhibiti na asiambukizwe ugonjwa wa homa ya mapafu. Na tunafanya hivyo kwa sotoka kwa upande wa mbuzi pamoja na kondoo. Na kwa upande wa kuku tuna 3-1, chanjo ya 3-1 ambayo yenyewe inatengeneza kinga ya kuku kudhibiti ugonjwa wa mafua, kideri pamoja na ndui. Sasa kwa nini leo tuko hapa Kondoa? Kondoa kama miongoni mwa halmashauri za wilaya ndani ya mji wa Dodoma, makao makuu ya nchi, kuna mifugo takribani 1,200,000, ambapo kati ya mifugo hiyo ng'ombe ni 351,648. Ng'ombe hawa ukichukua thamani yake, tumewauliza wafugaji mnawaona hapa, wao wenyewe wanasema kwamba bei ya chini kabisa ya ng'ombe ni shilingi 500,000. Kwa hiyo unaweza ukachukua mifugo hiyo ukazidisha kwa 500,000, utaona thamani yake ni mabilioni ya pesa, sio chini ya bilioni 100. Hii inaonyesha ni kwa nini serikali imeweka kipaumbele kuwekeza kwenye eneo hili ambalo limeshika kipande kikubwa cha uchumi, tena ni uchumi wa mtu mmoja mmoja, mtu wa pato la kawaida, mtu ambaye yupo kijijini Soela. Lazima tuheshimu, na kwa kweli lazima wafugaji tuna kila namna kuishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kutukumbuka sisi wafugaji na kwa kutusaidia sisi wafugaji kwa kuleta 50% ya ruzuku ya chanjo na 100% ya ruzuku kwa operation nzima ya uchanjaji. Kwa hiyo ng'ombe 351,000 watachanjwa katika wilaya hii ya Kondoa, na wananchi mmewaona wamepokea kwa furaha sana zoezi hili. Na ninapozungumzia kwamba serikali imetoa ruzuku ya uendeshaji, leo tumekabidhi pikipiki 31. Hizi ni pikipiki ambazo kwa upande wa halmashauri ya Kondoa kila afisa ugani ana pikipiki ya kumwezesha kusafiri kwenda kusaidia kutoa elimu, kuchanja, kuweka alama za utambuzi wa mifugo kokote ndani ya halmashauri ya wilaya ya Kondoa. Kwa hiyo pikipiki zimekabidhiwa na mafuta yapo, kilichobaki ni kuendelea kupiga kazi, na hii ndiyo falsafa ya kazi iendelee. Sisi kama Wizara ya Mifugo tutaendelea kushirikiana na mamlaka hizo serikali za mitaa, tutashirikiana na halmashauri ya wilaya ya Kondoa, na tumebarikiwa sana kukutana na mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi mwenyewe. Wamepokea vifaa vyote, wamethibitisha kupokea vifaa vyote, wamethibitisha kupokea chanjo, lakini tumewakuta wataalamu walioandaliwa kwa ajili ya kazi hii. Hatutakuwa na namna nyingine zaidi ya kukuta kwamba mifugo yetu inachanjwa na kutambuliwa. Lakini hatujaishia kwa ng'ombe tu. Kuna kuku takriban 500,000 kama na 94. Hawa nao watachanjwa wote.
Na akina mama wanashukuru sana kwa sababu wao ndio walio wengi wanaofuga kuku. Wamekiri kwa maneno yao kwamba wamepata ruzuku ya 100% ya chanjo na 100% ya operesheni ya uchanjaji. Zoezi hili kama ambavyo tumesema mara kadhaa ni zoezi endelevu, sio zoezi la wakati mmoja. Inategemewa kabla ya mwezi Oktoba tutakuwa tumemaliza awamu ya kwanza, alafu tutaendelea na awamu nyingine 4 zinazosalia, maana ni zoezi la miaka 5 na miaka 5 itaenda mpaka mwaka 2030. Yaani kwa maneno mengine, mifugo, sekta ya mifugo itaendelea kulindima katikati ya nchi yetu, kwenye viunga mbalimbali vya nchi yetu kwa miaka 5 ijayo, maana itaendelea kufikiwa hata inayozaliwa. Baada ya miezi 6 kitaalamu tumethibitishiwa kitaalamu, baada ya miezi 6 anachanjwa. Zoezi hili ni zoezi la kimkakati la kuinua sekta ya mifugo, lakini kuwainua wafugaji kimaisha, kiuchumi. Na kwa sababu sasa mifugo hii itakuwa imechanjwa na ina afya nzuri. Moja, anatoa wito kwa wafanyabiashara na wahitaji wa mahitaji ya nyama nchini na ndani ya nchi ya nchi kwamba sasa Tanzania tumechanja, njooni tununue nyama, maana ni nyama salama na ni nyama ambayo unaweza ukatrace huyu ng'ombe ametoka wapi, huyu mbuzi aliyechanjwa anatoka wapi, ametunzwaje. Yaani swala la ufuatiliaji wa mnyama na afya yake kutumia mifumo ya kidigitali utawezesha kila anayetaka kununua nyama yetu awe na uhakika wa ubora wa nyama, ubora wa ngozi na mazao mengine ya mifugo. Tanzania tunachanja mifugo yetu. Kondoa tunachanja mifugo yetu. Soera, kata Soera, kijiji cha Soera tulipo leo tunachanja mifugo yetu. Wito wa pili, ukiachia kwa wanunuzi wa nyama na mazao mengine ya mifugo, natoa wito kwa wafugaji wote wa halmashauri ya wilaya ya Kondoa, mkoa wa Dodoma na taifa kwa ujumla, tuendelee kujitokeza kupeleka mifugo yetu kwenye maeneo mahususi yaliyotengwa yanaitwa vibanio kama haya, ili kusudi wataalamu waweze kufika kwa urahisi kuweza kuipatia huduma ya uchanjaji na utambuzi. Tushirikiane, tupeleke mifugo ichanjwe. Wewe mmoja usipopeleka mifugo, unaweza ukasababisha mifugo yako kwa sababu haikupata chanjo ikaambukizwa magonjwa ya homa ya mapafu, au nyama ya mifugo yako ikaanza kukosa soko kwa sababu haitakuwa miongoni mwa nyama ambayo ikifuatiliwa inaonekana ng'ombe alichanjwa kabla ya kuchinjwa. Kwa hiyo ni muhimu tunapokuwa na zoezi makini kama hili, msikae mkajificha. Jitokezeni, ng'ombe waweze kuchanjwa, mbuzi waweze kuchanjwa na kondoo waweze kuchanjwa pamoja na kuku. Lakini